Wakati ukitafakari huku ukiwaza hili na lile, mwishowe ukijilaumu mwenyewe kuwa umeshafeli katika maisha yako na umekata tamaa kuwa huwezi kufanikiwa tena. Unasema umeshashindwa. Basi kabla hujafanya maamuzi yoyote, kwanza fikiria hili kwa umakini. Kujilinganisha na mtu ambaye aliyekuzidi ni sawasawa na kujiingiza katika moto huku ukijua kwamba huwezi kuchomoka katika moto huo. Huwezi kushindana na mtu aliyepiga hatua. Wa kushindana naye yule uliyemtangulia. Kujitolea mifano kwamba eti mwenzangu amefanikiwa, ana magari mawili, mimi hata moja sina, huo ni ushamba. Ujanja ni kujitolea mfano kwa yule ambaye ameshindwa hata kumiliki baskeli wakati wewe unamiliki pikipiki. Wa chini yako ndiye utakayeshindana naye, wa juu yako ni kiongozi wako. Ukinitolea mfano kwamba eti tazama kijana mwenzio ambaye umesoma naye sasa hivi ana maisha mazuri, au mzazi wako anapokutolea mfano na mtoto wa jirani yenu kwamba mlikuwa mnacheza wote, sasa hivi mwenzako maisha yake mazuri, jicheki wewe, akili huna wewe. Usikasirike wala usimlaumu. Waweza tu swali ukajiuliza kwamba kwani umri wa mzee wangu huyu na Manji hawafanani? Au Said Salim Bakhresa vipi hawafanani? Je, yeye hakustahili kuwa kama huyu? Ukipata jibu utagundua kwamba wa juu yako si wa kufanana naye, wala wa juu yako si wa kujilinganisha naye. Pambana na nafsi yako, pambana wewe mwenyewe. Bado una nafasi ya kushinda na bado una nafasi ya kufanikiwa. Jipange, ishi kimkakati. Wewe ndiye fursa, fursa ni wewe.